Karibu kwenye mafunzo ya ujasiriamali na mkufunzi wa kimataifa Sir Wilson William Soli.
Naamini kabisa una uwezo kutengeneza mkaa wako, ukaanzisha kiwanda kidogo cha kutengeneza mkaa wa makaratasi hapo hapo nyumbani kwako. Huu ni mkaa wa makaratasi ambao umetokana na karatasi. Hello mpenzi mtazamaji au mfuatiliaji wa masomo haya ya ujasiriamali kupitia chaneli yangu, au kama wewe uko na CD hii ambayo unaiona hapa sasa hivi, basi leo tuko katika somo moja zuri sana, somo jepesi, somo ambalo hapo hapo nyumbani kwako unao uwezo wa kufanya hiki ambacho naenda kukufundisha sasa hivi. Hakuna kitu kikubwa bali ni mkaa wa makaratasi. Unaweza ukaandika kwenye daftari yako makaratasi kilo 3. Makaratasi yanaweza ikawa ni maboksi, lakini hakikisha karatasi ambazo hazijachanganywa au kuchanganyika na nailoni hivi. Iwe tu karatasi za kawaida, kwa maana ya karatasi, kwa mfano karatasi za tishu, karatasi za magazeti, karatasi za manila kama hizi hapa, yoyote ile inafaa. Kwa hiyo tunakuwa na makaratasi kilo 3. Kingine tunakuwa na unga wa ngano kilo 1. Kwa hiyo tunakuwa na unga wa ngano kilo 1, lakini pia tunakuwa na maji ambayo yanayotoshana kuzamisha zile karatasi kilo 3. Kwa hiyo kama utakuwa na ndoo yako ndogo, utaweka hizo karatasi, utazamisha humo, it's okay. Sasa procedure au step ambazo zinatakiwa uzifuate. Step ya kwanza, zile karatasi ambazo uko nazo tunaenda kwa vitendo. Mimi leo nitajaribia au nitatengenezea kwa kutumia tishu ambayo mkaa wake utatoka tu mapema kwa kutumia tishu. Tishu ni karatasi ambayo tayari kama imeoza, kwa hiyo ni rahisi zaidi kuitumia. Kwa hiyo cha kwanza, ukiwa na makaratasi yako, cha kwanza yakatekate, yavunje vunje, yachane chane, vipande vipande kama hivi. Alafu unatumbukiza kwenye maji kama hivi, alafu unatumbukiza kwenye maji hivi. Tumbukiza kwenye maji. Haya ni maji ambayo tumeweka kwenye jagi hili tayari. Karatasi kumbuka ni kilo 3. Karatasi kilo 3 na maji yako, hakikisha maji karatasi zinatoshana, zinaingia kwenye chombo chako na kuzama kabisa. Na utaacha hizo karatasi zikae kwa siku 5. Lengo letu ni nini? Kuacha karatasi kwenye maji zilowane, ziweze kuoza, zilainike. Kama itishu hapa tayari imelainika, ukitumbukiza kwenye maji imeshalainika tayari. Kwa hiyo karatasi zetu sisi, kama karatasi ngumu kama hii unayoiona hapa, maana yake ukiiweka humu ili iweze kulowana na kuoza kabisa, inapaswa iwe siku si chini ya 5. Kwa hiyo ikiwa siku 5 tayari karatasi yako inakuwa imeoza. Kwa hiyo siku ya sita unachoenda kukifanya ni hiki ambacho sasa naenda kukifanya mimi, ukiangalie kwa vitendo. Utachukua mkono wako kama hivi. Mimi karatasi zangu ni hizi tishu. Unachukua mkono wako, unashika karatasi, halafu unakamua kama hivi ninavyokamua mimi. Unakamua zile karatasi zako, unakamua kama unavyoona. Ukishakamua unaweka kwenye karatasi, au kama una mkeka, hakikisha kitu ambacho unachowekea kisiwe plastiki, kwa sababu plastiki haipenyeshi maji. Kwa hiyo unaweka kwenye kitu kama hiki, unaenda tena unakamua kulingana na mkono wako mwenyewe na nguvu zako. Unatoa tena karatasi zako unakamua. Mimi nakamua pia hapa kama unavyoona. Tayari mikaa yangu minne hii kama unavyoiona, lakini nimetumia malighafi ya karatasi aina ya tishu. Kwa hiyo ukishakamua hivi, kwa hiyo utakuwa na mikaa yako mingi umekamua hapo, matonge yako kama ni makubwa makubwa unafanya mwenyewe unavyojua, lakini prosesi yake ndio hii. Nilikwambia tunatumia na unga wa ngano. Unga wa ngano sisi hapa tunao huu hapa. Unafanyaje sasa unga wa ngano? Unga wa ngano hapa ulivyo, kwa sababu hizi karatasi zetu zina maji, tunanyunyizia. Unaona hapa tunachokifanya, tunanyunyizia, tunageuza tena. Tunageuza tena.
Tunageuza tena, tunageuza tena. Lengo letu kila sehemu unga wetu wa ngano uwepo. Nitakwambia kazi yake huu unga wa ngano. Kila sehemu kwenye mikaa yetu unga wa ngano ni muhimu. Ni muhimu sana. Kwa hiyo tukishaweka hivi sasa, kama hapa ilivyo, tunaanika juani. Mikaa yetu tunaianika mpaka ikauke kabisa. Hakikisha inakauka mpaka maji yote yanakuwa hamna maji tena. Kwa hiyo unaanika juani hapa vizuri, mikaa yako hii unaanika juani mpaka unahakikisha inakauka kutwa nzima, asubuhi mpaka jioni. Kama jua limetoka vizuri, mikaa yako inakauka kabisa. Ikishakauka ile mikaa, basi tayari unaweza kutafuta jiko lako la mkaa, unapanga mikaa yako vizuri, unawasha moto wako kama mkaa mwingine unavyotumia. Ukishawasha, unatafuta sufuria yako, unatafuta maharage yako, unainjika hapo, unaivisha kabisa. Ukishamaliza, nipigie simu niambie mkurugenzi wa PFT njoo tule, karibu njoo tule maharage. Maana nimetaja maharage kusudi kwa sababu wengi mtakuwa na maswali mengi sana. Je, inaweza kuivisha vitu vigumu? Nimetaja maharage kwamba mikaa hii inaweza kuivisha maharage. Na pia mkaa huu utatusaidia sisi wenyewe, kwa sababu kama karatasi zinachafua mazingira, basi unao uwezo sasa wa kukusanya yale makaratasi ukatengeneza mkaa. Kwanza unasafisha mazingira, lakini mbili, mkaa wenyewe unaweza ukauza. Mkaa huu unaweza ukakata sebleni, sio mchafu kama ule mkaa mweusi wa miti, lakini bado pia mazingira tutakuwa hatukati miti. Kwa hiyo huu mkaa uko na faida nyingi sana. Basi tengeneza hapo nyumbani, wauzie watu majirani, wauzie marafiki. Kumbuka mkaa unatumika kila siku, ni nishati mbadala ambayo ina faida kubwa. Basi mpaka hapo naamini kabisa una uwezo kutengeneza mkaa wako, ukaanzisha kiwanda kidogo cha kutengeneza mkaa wa makaratasi hapo hapo nyumbani kwako. Huu ni mkaa wa makaratasi ambao umetokana na karatasi ukichanganya na ngano, na tumepata mikaa hii minne. Ikikauka hapa tayari tunaweza kuivishia kitu. Kwa hiyo wewe utatengeneza mingi sasa, alafu unauza, unatumia mwenyewe, lakini pia unauzia watu wengine. Karatasi zipo nyingi zimezagaa tu, maboksi, makaratasi yapo yamezagaa tu. Tutumie kama vile watu wanavyookota makopo, basi sasa tuokote makaratasi kusafisha jiji letu, kusafisha nchi yetu, lakini pia tunapata na pesa. Mkaa wa makaratasi. Ninakupenda sana. Basi mawasiliano kama nilivyokuambia, unaweza ukanipigia simu kwa namba 0754 00 19 19. Ninawapenda sana. Tunapatikana kwenye WhatsApp, lakini pia YouTube channel unaweza ukaingia hapo ukasubscribe pale ili upate matangazo yetu na vitu ambavyo vipya kila siku tunavyofundisha utavikuta huko na utaratibu wake utaelekezwa. Basi niseme Mungu akubariki sana. Jamani, tufuate utaratibu wa kuosha mikono yetu, tufuate utaratibu wa kuvaa barakoa maeneo ya mikusanyiko ili tuepukane na gonjwa la korona. Nakupenda sana na ndio maana bado nakujali, naendelea kukutengenezea CD kama hizi ili nikufundishe hapo hapo nyumbani kwako ulipo. Sasa kwa Sir Wilson hapa hatukusanyiki tena mpaka korona itakapokuwa imeisha. Asante sana, ninakupenda. Shalom, shalom.